Moja. Mheshimiwa Naibu Spika ambaye pia ndiye mbunge wetu wa jimbo la Ilala, waheshimiwa viongozi wa UWAMI, daktari wetu wa zamu, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Habari ya asubuhi. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya, lakini kubwa kutuwezesha kukutana asubuhi ya leo. Lakini pia nikushukuru Naibu Spika kwa kuacha shughuli zako nyingi za uongozi na kuja kuungana nasi asubuhi ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ulivyoelezwa awali kwamba mimi nimepewa ulezi wa kikundi hiki, lakini kabla sijapewa ulezi nilipata taarifa ya kikundi hiki kupitia kwa Bwana Daudi, mwenyekiti wetu wa CCM tawi la Kariakoo. Akaniambia wana kikundi cha aina hii, na kama alivyozungumza mwenyekiti madhumuni yake. Kwanza nilishtushwa na nikashangaa. Nikashangaa kwa sababu vilabu hivi Simba na Yanga pamoja ni jamii ambayo inaoishi pamoja, lakini havijafikia kiasi cha kwamba kuungana kwa washabiki wake na kukaa kwa umoja na amani na kutaniana bila kwenda katika mazingira mengine ya kupigana wala kutukanana. Ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo Daudi alivyoniambia nikavutiwa nao. Nikasema mnakaaje Simba na Yanga kweli hivi, mnakaa mnazungumza, mnaungana, mna kikao, mna uongozi pamoja? Basi nikavutiwa nao. Kwa hiyo wakanileta kwenye kikao chao, nikaenda pale wilayani nikazungumza nao. Lakini kubwa katibu alisahau kuzungumza. Umoja huu wana michango ya kila mwezi au ada, na wana fedha nyingi kwenye akaunti yao, na madhumuni yao kama walivyozungumza, sitaki kurudia, kwamba kusaidiana katika shida na raha, kama kuna harusi, kuna msiba, kuna magonjwa, kama alivyosema katibu kwamba wametumia karibu milioni 18 na wana nidhamu nzuri ya matumizi ya fedha na mazingira mengine. Kwa hiyo ni jambo la sana kuwapongeza. Na sisi Chama cha Mapinduzi kupitia falsafa yetu ya kufanya kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma, kuwa karibu na makundi kama haya yanatusaidia. Ijapokuwa si wakazi wa Ilala, lakini hata akiwa Mbagala CCM kule ipo, akiwa Chamazi, akiwa Kinondoni CCM ipo. Kwa hiyo lazima tuwafikie na wajue kwamba viongozi wao tupo nao karibu katika kuwasaidia nao. Kwa hiyo niwashukuru sana, na ni kundi ambalo kwa kweli limenivutia mno. Sasa pamoja na mambo mengine hapa tumekuja kwa ajili ya kukabidhi, na kama alivyosema waratibu kwamba mambo ya kijamii ambayo tumepewa orodha na hospitali, nashukuru sana. Na kwa kuwa hatuna muda mwingine wa kufanya kuzungumza tena, mimi nimepewa ulezi wa kundi hili, lakini na wewe mlezi mwingine wa kundi hili. La kwanza. Lakini ikukupendeza zaidi, kwa kuwa nadhani hata kule bungeni wakisikia kuna washabiki wa Simba na Yanga kuna kundi kama hivi watashangaa kama mimi. Kwa hiyo moja la ombi ambalo nimepokea kama mlezi na nikalikubali, nikaamini kwamba halina shida, ni kwa grupu hili kutembelea bunge Dodoma kuangalia shughuli za bunge zikoje. Ukiwa wewe ndio mgeni wetu. Nilikwambia na Daudi, lakini bwana niseme hadharani na wana grupu wasikie, basi wasikie kauli yako kama naibu spika, kuona kwamba unalihost bungeni kundi kama hili na kuna uzuri wa aina gani. Kwa hiyo naamini hilo limefika na utalifanyia kazi. Basi baada hapo niwashukuru sana, najua mmetoka kwenye majumbani asubuhi na mmeacha shughuli nyingi, na leo siku ya Jumamosi weekend kuna kutembelea ndugu na jamaa, kuna event mbalimbali, lakini mmekuja hapa kujoin kufanya jambo hili la kibinadamu na pia ni thawabu. Kwa hiyo baada ya maelezo haya nafikiri tuwe tayari kwa ajili ya kukabidhi, lakini mwisho mganga mkuu.